Kwa mawaziri mlio hapa leo, wengine ni kiapo cha pili, wengine ni cha kwanza. Kwa hiyo kwa wale wageni karibuni sana. Lakini kama nilivyosema jana, nimeona nifanye mabadiliko kidogo na nimechukua wale mabingwa wa sekta nikaona niwasogeze kwenye sekta zao. Kwa mfano, Mheshimiwa Dr. Palamagamba, Profesa Dr. Palamagamba Kabudi, yeye ni bingwa wa katiba na sheria. Nikasema ngoja asimamie katiba na sheria. Mwigulu kwa sifa zake ni mtu ananukia mafedha mafedha hivi, kwa nikaona nimsogeze kwenye fedha. Lakini Kitila naye nikamtoa kwenye uwekezaji, nikasema Mwambe ametoka kwenye uwekezaji, utakwenda kwenye uwekezaji, Kitila nampa biashara, na matumaini yangu utasimamia vizuri. Nilipata headache kidogo mambo ya nje, tukachemsha kichwa na wenzangu nilioshauriana nao, tukamwona Balozi Liberata. Balozi Liberata amekulia ndani ya Wizara ya Mambo ya Nje, kwa hiyo anajua kila kichochoro, kila deski analijua. Ni matumaini yangu kwamba pamoja na Balozi Mbaru ambaye na yeye ni mbobezi kwenye hilo eneo, mtakwenda kutunyoshea mahusiano na nchi za nje. Lakini kwenye utumishi nako nikaona kakangu Mkuchika kidogo hali sio nzuri nzuri, kwa nikasema nitamtumia mimi ndani, nitafute kijana mwenye nguvu nimpe. Kwa Mchengerwa nikampa utumishi. Lakini kuna wizara ambazo nazo zilikuwa, kwa mfano ujenzi, kwa na naibu waziri mmoja, kasema kwa kazi ya ujenzi iliyokuwepo na umakini wa Chamriho, ngasa ngoja nimuongezee mtu. Nikamwongezea Waitara, nikampeleka hapo. Gekul pamoja na kwamba anatoka kule, pengine mambo ya mifugo mifugo anayajua vizuri, kasema ngoja aende kwenye michezo, akashughulike pia kuwasaidia wanawake pia kwenye michezo. Maana wanawake kwenye michezo they are doing better, hawasifiwi. Lakini wenzetu wanaume akishinda tu hata hajafika nusu fainali, kati ya goli tu huku viwanja vinagaiwa. Lakini wanawake wameleta makombe matatu nchini, hawajatajwa wala hawajaulizwa. Hiyo kazi Mheshimiwa Rais alinipa mimi, sasa nakupa wewe. Nenda kasimamie kwa ujumla, lakini simamia na wale.